Sasa haiwezekani mtendaji mtu mmoja ambaye ameshindwa kusoma mapato na matumizi akawafanya na nyinyi mkatae kushiriki kwenye miradi ya serikali. Haiwezekani. Ukisoma waraka namba 6 wa elimu wa mwaka 2015 unaainisha wajibu wa serikali na wajibu wa mwananchi, ushiriki wake kwenye miradi kama hii. Kilichopaswa wakati ule, nyinyi mmeshajua tatizo ni mtendaji. Labda mngeniambia alikuwa analindwa na nani? Huyo aliyekuwa anamlinda ndio alitakiwa achukuliwe hatua. Lakini haiwezekani eti kwa sababu mtu mmoja na nyinyi mnagoma. Huo si sawa sawa. Mnakuwa mumtendei haki Mheshimiwa Rais. Na hii ni kwa wananchi wote Tanzania nzima. Mimi ningekuwa mimi, yani kwanza ningekamata mtendaji kama walivyofanya, lakini vile vile hata wale wanaoendesha mgomo wa kuzuia ningewatia ndani. Kwa sababu hii ni kwa faida yenu, sio kwa faida ya mkuu wa wilaya ama rasi ama mkurugenzi au mimi. Hii ni faida ya kwenu kwa watoto wenu. Pale inabidi wananchi wasomewe mapato na matumizi. Milioni 58 ni nyingi. Wananchi wamechanga pesa nyingi. Haiwezekani vyoo kama hivi milioni 58. Hapana. Pale pana wizi.